Kawaida wajinga wakipata pesa lazima wajitenge. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, ana tabia zile za kujitengatenga. Ukiona mtu anajitengatenga, amepata kidogo tu tayari ameanza kifua wazi, anapita asalimii, sijui nini, ujue huyo ni nani amepata, ni mjinga, amepata kidogo, kwa hiyo anatembea kichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria ametoka kupata habari za kumzaa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ambaye atakuwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye juu. Lakini kitu cha kwanza anachokifanya baada ya kupokea zile taarifa, anashika njia, anatembea kwa mguu, anaenda kumtembelea nani? Ungekuwa ni wewe hapa hata wakuambie tu mtoto wako ndo anaenda kuwa rais, wengine wanaanza sasa wewe kuanzia hapa wewe ndo unakuja, wewe unanipikia chai asubuhi, wewe mchana chakula cha mchana, wewe jioni, wewe unafua nguo, wewe ndo unapaka dawa kwenye viatu vyangu, kwa kuwa mimi ni mama wa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Unyenyekevu ambao Maria anatufundisha kwamba hata anapojua kwamba anamzaa Yesu ambaye ni mkubwa kuliko wote, lakini anabaki pale pale, anabaki akiheshimu, anabaki akiwatambua wenzake, anabaki akitambua kwamba ana Elisabeti ambaye ni mzee, ambaye ni dadake, ambaye anahitaji msaada wake. Ndio maana anaenda huko kumtembelea na kufanya kazi, kumhudumia, badala yeye ya kutuma ujumbe kwamba sasa mimi ni mama wa Mungu, muwaite hao waje kunihudumia. Inakuwaje mama wa Mungu mimi nianze kuteseka na kazi zingine ambazo hazifai? Lazima hao ndo waje kunihudumia. Elisabeti ni mzee, Maria ni kijana, ndio maana anaenda kumsaidia mwenzake, lakini pia kumpelekea habari njema. Ndio maana anapofika kwake, kitoto kichanga kinaruka ndani ya tumbo lake kwa shangwe, kwa kuwa amempelekea ujumbe wa furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kipindi cha Krismasi ambacho tunaalikwa kutembelea hata wazazi wetu wale ambao wako kijijini, kutembelea wazee wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, kuwapelekea ujumbe mzuri wa Krismasi. Kuna watu wengine ambao hatujali wazazi wetu, hatujali wenzetu ambao wana mahitaji mbalimbali. Nikiwa nawatembelea wazazi wagonjwa na wale wazee, kuna sehemu unafika jamani, unakuta kwamba kuna mzee anahangaika, anakwambia baba, yani niko hapa, watoto wangu wananitesa, mtoto wangu ananifukuza, mtoto wangu anipi chakula. Najiuliza, je, hawa watoto shida yao ni nini? Kuna watu wengine wanakuja, baba, naomba niombee nipate mtoto. Lakini sasa wengine wamepata watoto na watoto wamegeuka kuwa shida kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani Mungu amependa ili mlisikie vizuri. Kuna wengine watoto wamegeuka kuwa shida kwa wazazi. Unapata mzazi analia kisha nini? Mtoto. Na nimewamaki hao watu, nikasema itokee kwamba sijui huyo baba mama ameaga dunia, alafu tumekuja hapa nikuone unalia. Tumsifu Yesu Kristo. Nikuone unafanya nini? Unalia. Hey, na hiyo siku utakuwa naongoza hapa misa, nawaambia wahudumu kabla hatujaendelea, huyo mtoe, huyo mtoe nje, aache kutusumbua. Sasa unalia nini? Ameenda. Wakati ulikuwa unamtesa, wakati ulikuwa unamnyima chakula, unamuombea kwamba afe. Sasa unakuja hapa kutusumbua akili kwamba unajifanya unalia.
Tumsifu Yesu Kristo. Hizo tabia nimezijua na muwe makini. Kama unajua hujamhudumia vizuri mzazi wako au wazee ulionao, na kuja hapa kanisani usije. Ukija kaa huko nyuma nisikuone. Nikikuona mimi na wewe nitakuaibisha mbele ya watu wote. Tumsifu Yesu Kristo.